Natakiwa ndo uende kukiombea kile, maana muda mwingine baba anasema omba hiki, omba hivi, omba hivi. Ukute tumekuwa kwenye ibada tumeanza kuomba vingine kabisa ambavyo haviko, yani viko nje yako, na wewe una mpango navyo wala huna ratiba navyo, ila ndo upo kuviomba. Na uelewi unaomba kitu gani, wewe unaita tu Yesu, hauelewi chochote. Kwa hiyo nikaanza kusema kumbe kwenye kiwango cha wokovu kinatakiwa niende kiwango kingine na kingine, na nikue kwenye namna za kumuomba Mungu, nikue niwe na pointi za kumuomba Mungu.
Amen.
Kwa kumbe kukua ni zile pointi ambazo naenda nazo mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana mwingine anasema njoni tusemezane, anasema leteni haja zenu zilizo kamili. Kwa kumbe kumuomba Mungu kukua kwenye viwango ni kuleta hoja. Mungu pale unapoleta hoja ina maana umeshakuwa unaenda kuhojiana naye, kusemezana naye, kuzungumza naye.
Oh, ndio.
Sio mtoto tu, mtoto anatoa tu udende, anafanya nini? Yaani hakielewi chochote anachofanya kwa mzazi. Nikasema ibada zingine kweli, nikasema Mungu nisaidie. Muda mwingine tunaenda na ibada hizo, ndio maana hatuna viwango vya kubadilika, hatuna namna za kubadilika kwamba tunaomba nini ama tuna lengo na kitu gani hicho. Kwa mimi katika nimejifunza tu kwamba kumbe natakiwa kwenye wokovu ama kwenye ibada niendelee kukua kiwango hadi kiwango, hata ninapoendelea kuomba, naendelea kufanya chochote, nikuwe niende kiwango kingine, nisiwe mtu wa vile vile wa kuomba makopo ama kuomba mapulizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tu tusome hii Galatia 6. Galatia 6 mstari wa 6. Kama tunasema kiko tofauti, lakini nasoma hivi tutaenda hivyo hivyo. Galatia 6 huyo ndipo tunaweza kusoma soma kwa kidogo kwa maandishi. 6 mstari wa 6.
Nasoma
Na
Galatia 6 mstari wa 6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
ndio.
Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi,